Khaemba, KTN News.
And that's where we begin. Deputy President William Ruto led his allies in the Kenya Kwanza campaigns in Kitui and Machakos counties today. Now, the leaders said the August polls will mark an end to what they call political conmanship in the country. Ruto told Wiper leader Kalonzo Musyoka to abandon Azimio la Umoja and join the Kenya Kwanza Brigade, where he says he will be valued.
Alienda na Kalonzo ama alienda peke yake? Sasa akaenda akatenga Kalonzo wetu tena, akaenda peke yake, akaingia ndani ya serikali, akawacha opposition ikihangaika. Na Your Excellency, tangu hiyo handshake, sisi watu wa Kitui na watu wa Kenya tumehangaika sana. Sasa ndio tunaungana na wewe kwa sababu uko na hii system yako inaitwa bottom up economics, isaidie sisi wananchi wa kawaida kutoka hapa chini kwenda juu.
Si tunamwambia kaa kama rais na usungumze kama rais, maneno yako yaonekane ni ya rais, sio kusema leo nilitaka kupinduliwa, oh, kesho kulikuwa hii.
Nimekuja hapa kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa. Naomba urafiki yenu tuunde serikali ya mwaka huu pamoja na watu wa Mwingi, pamoja na watu wa Kitui. Na si niwatume kwa Kalonzo? Si mkimpata Kalonzo, mwambie awache kuhangaishwa na wale watu. Akuja aungane na Hustler, tuunde serikali, tuende mbele pamoja. Ama mnasemaje?
All right, a good place to take another break. It's about 20 minutes to the top of the hour. When we come back, let's do some business. Stay with us.